Katika kuhakikisha ugonjwa fulani unatibiwa kwa kutumia dawa sahihi na hivyo kuboresha matokeo, kumetokea ulazima wa mabadiliko katika mfumo wa tiba.
If I have to manage cancer, isn't it? I know clearly that this drug will work for this patient, rather than just giving cancer drugs haphazardly.
Kwa kuwasilisha tiba mapema kwa usahihi, mfumo huu mbali na kupunguza safari za mgonjwa hospitalini, unanuiwa kuokoa matumizi ya fedha za kununua dawa mara kwa mara. Ni mfumo ambao tayari unatumika Afrika Kusini kati ya mataifa mengine ulimwenguni.
This will effectively down the line impact on public health and the health system in general and the lives of people.
It's another way of doing medicine, but you have to set up infrastructure, you have to do a lot of training and capacity building for people to understand, to get the data, to analyze the data, to use the data.
Shirika la Afya Duniani linashauri serikali ya Kenya na mataifa ya Afrika Mashariki kubuni sera za kufanikisha mpango huu.
Komesha mimba za utotoni.
Kwingineko, waziri wa afya Mutahi Kagwe akizungumza huko Nyeri amekashifu mashirika ya kutetea haki za kibinadamu zinazowatetea wahalifu wa vita vya kijinsia na unajisi wa watoto na vijana.
Maisha yangu, haki yangu, haki yako inaendelea hata kugusa watoto wetu kweli jameni?
Kagwe aidha amesema ni jukumu la kila mmoja kujikinga dhidi ya virusi vya ukimwi na sio kutegemea serikali tu. Wizara ya Afya imedokeza kuwa mwaka jana watoto pamoja na vijana 5288 walifariki kutokana na ukimwi.
Mũirĩtu ũcio athiĩ kũhoya kĩrĩra kwa thibitarĩ.
Ben Kerera, K24, saa 1.